Jaribu.
Jaribu.
Nyinyi mko na mchezo sana. Nyinyi mko na mchezo sana man.
Unajifanya wajanja, si ndio?
Sawa, walikuwa
Mko na mchezo sana.
Janja sana. Jaribu, jaribu.
wananimaliza hapa wa jamaa.
Mko na mchezo sana.
Jaribu. Jaribu, jaribu.
Nimekuja na mtu wangu hapa.
Uko na songa, jaribu.
Mtu wako mgani huyu wewe?
Nimekuja na mtu wangu hapa, huyu mtu wangu.
Enda chini man, chini chini chini.
Wewe usiende mbali, usiende mbali.
Uko.
Usiende mbali.
Jaribu.
Usiende mbali.
Kama usinifikie, kama uko na nguvu kama uko na nguvu nifikie.
Chini the name of Jesus Christ. Toka hapa. Hatuogopi katika jina la Yesu Kristo.
Jaribu nisonge, jaribu nisonge na kupasua kichwa saa hii wewe.
Tuogopi katika jina la Yesu Kristo.
Jaribu.
Tunataka muachane na familia yetu na muachane kabisa.
Jaribu nisonge naye. Jaribu nisonge naye, unaona?
Familia siwezi kuachana nayo, familia nayo.
Unaambia nani?
Nataka damu mimi mwenyewe.
Shika yeye, shika yeye. Shika yeye. Shika yeye. Shika yeye. Shika. Leta hapa. Kuja hapa. Eka yeye chini, eka yeye hapa chini. Eka yeye chini.
Kaa chini.
Eka yeye chini. Eh.
Nasema uchawi. Kaa chini.
Kama chawi zenyu.
Asidi na waoge tu. Ufanye aka mtu kana walisema si kaganga aka.
Ona kama kanatetemeka.
Sasa tetemeka nini? Wanatetemeka nini?
Sasa lazima mtuambie.
Wewe nini bana wewe?
Mwachani na sisi. Kwanza nani kwa wapi? Kiboko mzuri.
Tafuta kiboko mzuri ulete.
Kiboko mzuri kwa wapi?
Tafuta kama tumbili mzuri ulete.
Kiboko mzuri kwa wapi mama? Kiboko mzuri kwa wapi?
Kaa kelele. Nyamaza.
Nimekuchoma wapi?
Kiboko mzuri kwa wapi ba?
Kaa chini ona huyu, kaa chini.
Nilikuwa nataka damu, damu.
Nyamaza. Unapiga kelele hapa, unapiga nani kelele?
Kwanza hii inasumbua.
Viboko ziko wapi?
Inasumbua, inasumbua, inasumbua hapa ba.
Kama unamhurumia.
Eh? Tafuta kiboko.
Jana kwanza kunimaliza.
Si nyinyi wachawi, si ndio?
Jana wamenikuja hapa. Kwanza kunimaliza.
Nyinyi wachawi, si ndio? Ah, onyesheni uchawi yenu.
Kaa chini, tulete uchawi sasa.
La tuogopi, tuko na damu ya Yesu inatuzingira.
Leta uchawi.
Na mtaachana na sisi.
Fanya uchawi yako, fanya uchawi yako sasa.
Lazima tuwachome.
Fanya uchawi yako.
Lazima tuwachome. Asitoke hapa.
Unajua kaa hapa, kaa hapa.
Lazima tuchome watu leo.
Msinimalize, msinimalize.
Lazima tuchome watu. Lazima tuwachome ba. Eh? Lazima tuwachome kwanza.
Kaa vizuri.
Hii siku yake inafaa Unaenda wapi?
Kuja hapa hapa.
Unaenda wapi?
Kaa chini. Kaa chini, hakuna mahali unaenda.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kuja hapa na yeye.
Unaenda wapi?
Ungana na yeye, unganeni wawili.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Wewe unalala hapo wanataka kuchoma. Wewe unapaka hapo unataka kuchoma
Wewe ache, kaa chini.
Wewe ndio unataka kutoroka.
wewe.
Unataka kutoroka.
Unataka kutoroka?
Unataka kutoroka unaenda wapi? Unataka kutoroka unaenda wapi? Wewe kaa hapo.
Unataka kutoroka?
Kaa hapo wewe kijana. Unataka kutoroka unaenda wapi?
Beka nataka nimpige ngoto yenye hata isahau kwa maisha.
Unataka kutoroka unaenda wapi? Unataka kutoroka unaenda wapi?
Uchawi yangu yote
Kai kitu hapo.
Ah, watu wanataka kunifanyia nini?
Kaa kaa kaa.
Wanataka kunichoma tarudi aje Uganda.
Sasa
Kitu kwanza lazima mfungulie watu wote ambao nani.
Ah, watoto nilikuwa nataka watoto wengine.
Mtafungulia.
Sasa waleta moja.
Mtafungulia.
mtawaleta.
Mtawafungulia.
Mtawaleta.
Eh?
Mtawaleta.
Wewe kijana unasema nini?
Ah, watoto wengine sasa kuleta hao watoto
Mtafungulia. Mtafungulia.
Kwanza huyu.
nilikuwa nataka damu.
Unataka damu, unataka uko hapo na si mnasema nyinyi wachawi?
Mimi ni mchawi wa waganga, waganga kwa waganga huko.
Unataka damu. Unataka damu. Eh?
Godfather.
Unataka damu, si ndio?
Mimi nataka damu, kutafuta damu ya watoto. Hawa waliletea watoto wengine wawili, waleta mtoto mmoja, mmoja sijamalizia.
Mimi naongea nini?
Bado nilikuwa nataka watoto wawili.
Mimi naongea nini?
Fanya na mimi nataka kuchapa mtu wako ukisikia vibaya.
Unaongea nini mama? Unaongea nini mama? Unaongea nini? Unaongea nini mama? Unaongea nini mama? Unaongea nini?
Unaenda wapi? Kaa hapa. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Unaongea nini mama?
Unaenda wapi?
Ekelea hapo. Ekelea hapo. Ekelea hapo. Ekelea hapo. Unaongea nini mama?
Sasa turoge, turoge sasa. Turoge ah. Turoge.
Unaongea nini?
Eh?
Unaongea nini?
Kaja masika turoge.
Wewe.
Sasa kwanza funga hizo mikono zako, funge pamoja.
Nataka jamaa turoge. Nataka turoge sasa. Huyu unajifanya mganga.
Unajifanya wachawi huku, si ndio? Unajifanya wachawi. Au funga mkubwa. Funga tu mkubwa huyu hatuwezi. Aka kamedhoofika katuwezi hapa.
Kaa vizuri.
Kamedhoofika kwanza kanafaa kafunge.
Hizi ucha hii inaachana hizi. Hizi zinatoka tu hizi tu.
Unaongelesha nani?
Hizi zinatoka tu.
Tulikwambia uachane nayo ukakataa. Sasa leo tunakuchoma.
Hizi tawacha, hii nitatoa tu. Hizi mtanichoma, mtaniweza.
Leo ni siku yako.
Ha, spidi zangu zote zitakuja. Majaja.
Kwanza sikia, nataka kufanya kazi nyota iwe. Nataka kufanya kazi mimi mwenyewe. Nataka nikwambie kufanya kazi. Kaa vizuri. Beka na kumfanyisha kazi, eh? Kama slave, ngoja uone.
Kwanza inafaa na nini?
Nataka kumfanyisha kazi kama slave.
Inafaa tunyoroshe.
Tafuta mawe mkubwa kubwa abebe. Kuja, amka, amka.
Hiyo ni punishment mzuri.
Amka, hii ni punishment. Amka. Twende huko. Wewe nimekufunga nitakuja bio maka nimekufunga hivi.
Tembea huko ah.
Kuja hapa.
Beba hii. Beba hii.
Ingine sitoroki, ingine.
Beba hii, beba hii mawe.
Sione tumeacha bana, eh?
Beba mawe.
Kuja. Kuja.
Beba.
Sasa hii nitabeba aje?
Amka.
Beba, beba,
Amka.
Nimeshika mkono.
beba.
Amka.
Beba.
Kuja. Huyu nani anabeba gani?
Mleta bebe hii. Wewe bebe hii. Kuja hapo, unaenda wapi? Kaa hapo.
Huyu anabeba gani?
Beba hii, beba hii. Bebeni mawe.
Nditoroka huko wananisumbua.
Beba.
Wewe unaenda wapi bana?
Wananinyorosha kutoka huko.
Unaenda wapi?
Kuanzia jana wananikimbiza. Hii kitu nasikia. Hii ni mguu zangu ziko
Ndio nguvu yako. Ndio nguvu yako. Ndio nguvu yako. Ndio nguvu yako hii.
Eh.
Asitoroke. Kuja hapa. Wewe chukua hii.
Nakufungua ubebe, nakufungua ubebe.
Shika, hii ni punishment. Beba hii.
Wacha nikufungue.
20 times. 20 times. 1. Wewe. Shika hiyo, beba ile, beba ile, beba.
Wacha nimfungue ndo abebe vizuri.
Beba ile, beba ile. 20 times.
Leo tunakufanyisha kazi mpaka unashika.
Beba. Wewe, hiyo ni mara ya kwanza, weka chini. Ya pili, nyua, haraka. Wewe, 20 times, 20, 20, 20. Enda, haraka, haraka. Wewe, haraka, beba hiyo 20 times.
Beba, beba, chukua.
Wewe, hiyo ni mara ya tatu.
Chukua, chukua, chukua.
Vunja simu yangu uone.
Beba.
Wewe beba, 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 beba hiyo.
Wacha jaribu. Nipe mkendo ajue kubeba.
Beba. Beba. Beba hiyo.
Nyorosha, nyorosha, chukua.
Beba hiyo. Beba hiyo.
Sasa nabeba,
Chukua, beba.
Beba.
Beba, beba.
nabeba.
Wewe utoroke, utoroke uone.
Beba.
Beba.
Harakisha, una waste time.
Beba hiyo uone.
Beba, beba.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Wewe acha kuzubaa, acha kuzubaa wewe. Unazubaa zubaa nini?
Chukua, chukua. Uchukue ndo kuchapa mpaka uchukue.
Beba.
Beba.
Wewe, beba, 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 beba.
Beba, beba, beba.
Beba.
Beba. Beba. Beba, peleka huko, tunaenda huko.
Mwambie beba mpaka hapa, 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 hapa katikati.
Beba. Beba, beba, beba. Beba, beba, niko nyuma yako. Beba.
Unahepa, unahepa. Unahepa, unahepa. Unahepa.
Chukua. Mpaka kwenye utabeba, chukua. Beba. Beba, beba. Beba.
Beba, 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 beba.
Chukua. Chukua.
Wewe, tujasema nyamaza, pia beba,
Kuja, kuja.
Eh, we usinimalize hapa.
beba. Mara 20.
Beba, beba, beba.
Beba mara 20.
Usinimalize.
Beba, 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 beba.
Usinimalize. Sasa wacha nishike hii. Ngoja kidogo. Mnataka mtoto wewe?
Beba, unaongelesha nani beba?
Mnataka mtoto?
Nimekwambia bebe mawe, mimi sitaki sasa, sitaki mambo yako.
Wewe leta, leta. Futa, beba bwana.
Beba mtoto, beba.
Beba 20 times.
Beba mawe, mawe beba. Leta huku, leta huku.
Mara 20.
Leta huku.
Beba. Eh. Wewe shika shika, shika eh. Beba.
Beba mawe. Beba mawe.
Wewe, na ndikutuma wapi wewe?
Beba, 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 beba mawe, beba mawe, beba mawe.
Ndikutuma wapi?
Eh, wewe unamtuma na wewe huwezi.
Beba, beba.
Mbona unajifanya mkubwa wao?
Beba.
Mbona unajifanya mkubwa wao, eh?
Wewe ndikutuma wapi?
Huyu jamaa si mganga. Huyu jamaa si mganga.
Hii mateso napewa ni ya nini?
Wewe.
Beba, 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 beba.
Beba.
Mara 20, beba.
20 times 1.
Beba.
Inua juu. Moja.
Wewe inua, mpaka simama nayo.
Moja.
Bado.
Eh, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Inua, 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 inua.
Inua. Inua mawe, inua mawe.
Inua moja, moja, mara moja, kwanza, ya kwanza, kwanza, haraka, haraka.
Inua.
Haraka, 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 mbio, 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 mbio.
Wewe nikwambiaje?
Inua.
Wewe nikwambiaje?
Hakuna muda wa kupiga story.
Inua.
Nikwambiaje?
Inua.
Sasa mimi nikwambia wewe ndio ushike watoto wengine.
Nimekwambia inua.
Wewe Aya!
Wewe inua.
Si muda wa kupiga story. Hiyo ni mara ya kwanza, ya kwanza, weka chini. Wewe unanirushia. Kuja. Wewe asiende, asiende.
Yes, beba huyu. Inua. Mama, inama.
Nyuma, chini, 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 chini.
Inama, inua. Chukua. Unakalia.
Chukua.
Hii ni mawata kunichinja hapa kichwa. Unataka kunichomea hapa hiyo mawe?
Wewe chini, chini. Ukileta mchezo na kuchoma. Unacheza, una dance na sisi tunakwambia bebe, kuja hapa. Eh, unataka kubeba. Wewe beba, beba. Beba, beba, beba. Wewe beba, beba, beba hiyo. Beba hiyo. Fuata nani? Fuata nani? Eh? Beba, beba, beba. Beba hiyo, beba hiyo. Beba. Beba hii.
Eh, na
Beba. Beba.
wacha ni
Sawa, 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 sawa. Acha bebe.
Beba sasa.
Beba.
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 Beba. Beba.
Wewe, beba, beba. Mara 10.
Jamani.
Achana na yeye. Acha bebe. Acha bebe.
Beba.
Wewe, una hapa, unatoroka, unatoroka. Shika yeye, shika yeye, shika yeye, shika yeye.
Huyu mwingine, huyu mwingine, huyu mwingine.
Asiepe, asiepe, asiepe. Shika yeye, shika yeye. Wewe unahepa unaenda wapi? Shika yeye.
Beba. 20. 1 2 3 4.
20. Ah, clone, clone hapa. Yes.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kazi nzuri sana.
Mbona mnazidi kufanya kazi mzuri? Hiyo inaonyesha kuwa nyinyi ni washupavu. Lakini kuna kosa ambalo mmefanya. Mbona hamjaweza kumkamata huyo mtevi? Sasa lakini tuachane na hayo, tuweke kando, kwa maana hiyo kazi ni kazi yangu. Ila nimechelewa kwa ajili kuna mahali ambapo nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna jambo napaswa kulifanya ili kuhakikisha kuwa kazi ya Mungu haisimami kila kona na pembe yote ulimwenguni. Je, mnafahamu sababu yangu kubwa ya kufika mahali hapa?
Hatufahamu.
Kati yenu nani nitakaye mkabidhi kile ambacho niweza kupewa na mtume wa Mwenyezi Mungu?
Sijui kati yetu ni nani ametumwa kwa kupatiwa.
Lakini nafahamu yule ambaye nitaweza kumpatia. Na kile ambacho naenda kumpatia ni kitu kilicho na nguvu zaidi na cha dhamana kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, ili kuhakikisha kuwa kazi ya Mwenyezi Mungu inafanyika kila pembe, hata nikiwa nimeshikana kivipi, itabidi niweze kukabidhi kile ambacho nilicho nacho, maana kina nguvu zaidi na kina nguvu ambazo ni mimi nimeziweka ndani kwa ajili ya masharti ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya hayo, lazima nipime mwenye nguvu zaidi. Yule ambaye nitaweza kumkabidhi chombo hiki ataweza kushuhudia nguvu zilizo mahala hapo. Nahisi nimejua nani ambaye nitaweza kumkabidhi, ila kuna masharti. Chombo hichi ambacho naweza kumkabidhi, hakikisha kuwa hakitajai toka kwenye mikono yake na asimpe mtu yoyote, maana si mimi ila ni sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiye anayezungumza, na anapaswa kuwafuata masharti kama yalivyo. Sharti rahisi mno, lakini ni gumu, maana hichi chombo hakipasi kuwekwa kando naye, kinafaa kiwe karibu naye. Upo tayari? Nani mpo tayari kuchukua chombo hiki?
Ndio, tuko tayari.
Na yule ambaye sitaweza kumkabidhi chombo hiki ajue kuwa lazima pia aweze kushikana na yule ambaye nitaweza kumkabidhi chombo hiki ili kuhakikisha kuwa usalama upo, maana hichi chombo kina nguvu zaidi. Hata nami naweza nikapoteza, lakini sina budi kufanya hiyo, maana kazi ya Mungu lazima iendelee.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Glory. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Glory. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Glory. Amka.
We amka.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Kiumbe cha Mwenyezi Clone.
Endelea tena. Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Clone, clone, clone. Clone. Clone.
Aya.
Clone, clone. Nafanya nini?
Tufanya aje?
Nafanya nini kutoka hapa? Clone. Ai. Hati tingiki, atingiki.
Tufanya aje? Ehe.
Hadi sijui. Clone. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Amenipea kitu alafu akaanguka.
Kumbuka, sema kwamba ametumika nguvu zake anapoteza nguvu zake. Amesema hata yeye mwenyewe anapoteza kupatia. Amesema hata yeye mwenyewe anapoteza, si kumaanisha yeye.
Na hakuna venye inaweza mfanyia kitu ni
Sijui, hebu tujaribu. Ai. Amesema yeye venye anakupatia amepoteza, unaona? Sasa labda nguvu zake ni hizi amekupatia.
Atafanya aje?
Ona, tufanye hivi. Tukitaka kujua, tujaribu kwa mtu mwenye kwa mwenye ameweka statue.
Jaribu aje?
Tujaribu kumshtua.
Nifanye aje?
Hebu mfanyishe tu hivi kwa uso. Ama kuja tujaribu. Baada ya kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Clone.
Nataka upointi tu hapa, point tu. Jaribu tuone kama kweli.
Kuna kitu mtu anafaa sema ama ni kumpoint tu.
Sasa sijui unajua hajasema, hebu tujaribu tu kumpoint.
Masharti yote niziache.
Usiache.
Lakini sasa sielewi nini inafanyika.
Wewe tujaribu haraka. Hebu onyesha tena ya pili. Imemuua.
Yeye amekufa kweli? Yeye amekufa kweli? Sasa tafanya aje?
Amekufa. Sasa na kuhusiana na huyu
Niko na wazo, huyu tuchome. Tuchome huyu kwanza. Au tutamshinda, unaweza kuja kufa. Nini tena?
kichwa inaniuma.
Nini tena?
Kichwa inaniuma.
Brayo. Nini tena?
Aniache kichwa inaniuma.
Hey, Brayo. Kai. Shit. Sasa nafanya nini? Mimi nafanya nini peke yangu hapa? Shit. Jesus Christ. Nimepewa hii. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. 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 Hujanieleza masharti yote, sijaelewa kutumia vizuri. Brian ameenda wapi? Brian ameenda wapi sasa? Shit. Brian ameenda wapi sasa? Sasa tunafanya aje?
Kijana wangu kuja hapa. Ni nini kimeendelea hapa? Mbona naona kiumbe cha Mwenyezi Mungu kiko chini?
Samahani mteule, kiumbe cha Mwenyezi Mungu alileta hii akanikabidhi, na ghafla tu aliponikabidhi aliweza kuanguka chini na hakuweza kuongea chochote.
Hebu kishike hivi kitu ambacho amekupatia. Kielekeze kwa macho yangu. Sawa. Una kazi. Una kazi.
Kazi ipi mteule?
Wamekuteua wewe kukupatia kitu, lakini ni kazi ambayo alikuwa anakupatia. Jambo la kwanza, huyu inafaa umchome.
Mchome.
Nataka umchome moto, achomeke kwa sababu ni maiti tayari. Ndiposa huyu mtu ambaye alikuwa anafanyia kazi asimpate, inafaa umchome. Kuhusiana na kiumbe cha Mwenyezi Mungu, uko na kazi kijana. Amejitolea akakupatia nguvu zake zote. Amechukua nguvu zake zote akakupatia. Kupitia kwa hizo nguvu, nataka umtafutie nguvu zake.
Kivipi?
Utafute vile utamrudishia nguvu zake.
Kivipi?
Kama hujanielewa, utanielewa tu.
Nimeweka kwa mkono.
Ngoja. Usikuwe mwepesi wa kuniuliza maswali, ila ngoja nikuelekeze. Amejitolea akachukua nguvu ambazo alikuwa amebaki nazo, kwa sababu mitume walimpatia nguvu ya kwanza ya kuanza kazi. Amefanya kazi mingi sana, siku zimepita kama anafanya kazi. Kwa hivyo alikuwa amebakia na nguvu kidogo, ambazo ndizo hizo ambazo amekupatia. Na hapa alipo, usipofanya vile ambavyo nataka kuambia haraka iwezekanavyo, ule mganga saizi ameanza kuandaa sherehe ya kukata kichwa cha huyu, aenda apige na sherehe. Sasa sikiliza, ndiposa siweze kumpata, inafaa ushughulikie huyu,
Sasa nafaa kumshughulikia kivipi?
na huyu ndiposa aweze kuamka. Ingekuwa nguvu zake zimeisha, ningekuambia umchinje mbuzi moja. Wacha nikueleze kiufupi. Hawa viumbe vya Mwenyezi Mungu ambao ni clones wanatumikianga damu, na ni damu za wanyama, na sio mnyama tu, ila ni mbuzi, mbuzi ambaye ni wa kiume. Na nisikiliza,
Kusikiliza mteule.
ingekuwa ako na damu, ako na nguvu kidogo, amekugawia, ungemchinjia mbuzi moja au mbili. Ila kwa sababu ameanguka chini na nguvu zake, kumaanisha hana nguvu yoyote, itabidi umchinjie mbuzi tatu. Umesikia? Inafaa utafute mbuzi tatu ambazo inafaa umchinjie ndiposa aweze kuamka, na sio muda mwingine, ila ni leo hii, na sio leo hii, muda huu ndiposa inafaa ulete mbuzi umchinjie.
Jesus.
Ukichinja mbuzi, unachukua damu ya kwanza, mbuzi ya kwanza nusu kikombe, nusu ambayo inabaki iwe ni hizo mbuzi mbili, zijae kikombe moja. Kisha utakuja ufunue huu mdomo wa hiki kiumbe, kisha utamwaga ndani damu. Tumeelewana?
Tunaelewana.
Ukimwaga ndani damu, ataamka na nguvu za ajabu na kuendeleza kazi yake. La sivyo, hautamuona huyu tena. Watakata kichwa chake na kitafanyiwa mambo mengine ambayo haieleweki. Tumeelewana?
Nakuelewa mteule.
Ila huyu usimwache hapa. Nataka ushirikiane na Brian mchome huu mwili, ndiposa usionekane tena. Huyo mtu akirudi asipate tena huu mwili tena. Tumeelewana?
Tunaelewana mteule.
Endelea kuomba. Dakika moja na kuletea mwenzako. Tumeelewana?
Tunaelewana mteule.
Ingia katika maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako Maisha yangu mbele zako, kailinde, kaongoza Baba Jehova. Endelea kuwa endelea kunizidishia nguvu, endelea kuniongoza Baba Jehova. Endelea kunilinda, endelea kunitakasa Baba Jehova. Endelea kuwa mlinzi wa maisha yangu Baba Jehova. Endelea kuniongoza, endelea kutakasa maisha yangu. Endelea kulinda Baba Jehova, nguvu za shetani, nguvu za giza hazina mamlaka, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hazitaweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Shetani ambaye alikufa kitambo enzi zilizopita, nakemea katika jina la Yesu Kristo aweze kushindwa. Nakemea katika jina la Yesu Kristo aweze kushindwa in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. Shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, mapepo, manguvu za maroho za giza, maroho za mapepo, maroho za ibilisi, Jehova nakemea in the name of Jesus Christ aweze kushindwa. Tazama nakuja mbele zako Baba Jehova, kanipe nguvu, kanipe uweza, kanipe nguvu, kanipe uweza katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za shetani, nguvu za ibilisi, nguvu za mapepo. Shetani mtu ambaye alikufa kitambo, ambaye anakuja kutuangamiza Baba Jehova, nakemea in the name of Jesus Christ. Hawezi kushindwa in the name of Jesus Christ. Hawezi kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za mapepo, nguvu za ibilisi, nguvu za giza Baba Jehova. Shetani ambaye mtu alikufa kitambo, mtu alifariki, hana uwezo. Nakemea in the name of Jesus Christ. Shetani hataweza kufaulu in the name of Jesus Christ. Hataweza kufaulu in the name of Jesus Christ katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. Shetani hatafaulu, shetani hana uwezo, hana mamlaka, shetani hana nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nakuja kinyume na nguvu za mapepo, nakuja kinyume na nguvu za giza, nguvu za ibilisi. Zinaweza kushinda in the name of Jesus Christ. Zinaweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Mapepo Baba Jehova, maroho za ibilisi, maroho za giza zinaweza kuja kusumbua katika bali moja ama pengine. Nakemeana nazo katika jina la Yesu Kristo. Zinaweza kushinda in the name of Jesus Christ. Zinaweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Zinaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Zinaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Shetani hataweza kufaulu, hataweza kufaulu, hana nguvu, hana mamlaka, hana nguvu, hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nitakapoenda kuchoma hiki kiumbe kisije kikanifuata katika jina la Yesu Kristo. Nakatana nacho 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 katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Shetani, ibilisi, mtu pepo, mtu papo ambaye alifariki miaka zilizopita, nakemeana naye katika jina la Yesu Kristo. Zikaweza kushinda, akaweza kushinda in the name of Jesus Christ. Akaweza Jesus Christ. Katika jina la Brian, mbuka mnisaidie hapa kubeba huyu. Kuja tubebe kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Songesha huyu. Songesha huyu hapa kando. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. Blood of Simu inawaka. Toa simu hapo. Kaka. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana uwezo, shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo, hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ. Shetani hataweza kufaulu, hataweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo, hataweza kufaulu in the name of Jesus Christ, hataweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Shetani hataweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Kweli. Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo.
Ila niwashe.
By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ, shetani hana uwezo, shetani hana nguvu, shetani hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Shetani hana nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naongomea nguvu za shetani, tunakemea nguvu za ibilisi. Shetani hata hana mamlaka, shetani hata tufaulu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Nakuja kinyume na nguvu za shetani, nakuja kinyume na nguvu za giza. Acha shika moto katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ. Shuka mahali hapa Baba Jehova. Katena ni kwa ajili yetu Baba Jehova. Tena ni kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Tena ni kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Tena ni kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Tena ni kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za shetani, nguvu za giza. Shetani aliyekufa, shetani aliye hai Baba Jehova.
Shinda katika jina la Yesu.
Nakemea in the name of Jesus Christ. Nakemea in the name of Jesus kutoka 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 katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, shetani hataweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, shetani na mamlaka yake yote shinda in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven, hey, nini kinanifanya? From heaven come down. May